Kila ngonu.
Hiyo ni lugha gani naongea? Si uongee ile lugha tunasikia. Sasa utasaidika aje?
Kila ngonu ni ya kila ngonu ni ya kwakwa.
Yuko huko unaposema nini?
Kila ngonu ni ya kwakwa.
Ni matusi ama ni nini?
Nje mushemke sheru yao.
Maybe she's finally losing
Eh?
Nje chili mwira wifu kuro, wifu lwa chichimore.
it.
Mwira wifu kuri. Ngoe ndumi.
Ni kutukana natukana watu ama ni nini wewe madam?
Anaongea kikwao.
She is speaking in tongues. Wacha aongee vitu zenye anaongea.
Hmm?
Or maybe she finally lost it.
Huko. Ball si yangu.
Ni ya nani?
Sawa.
Eh.
Ball si yangu.
Si Vero ni girlfriend yako?
Ni girlfriend yangu, lakini ball si yangu.
Kwa nini unasema si yako?
Hiyo ball ni ya mtu mwingine. Na hiyo msee nikimbonga bana jo, ni ngori.
Mgani?
Jo alikuwa ameni
Huyo asikutishie.
Utamuongea, asikutishi. Si tuko hapa, si tuko hapa.
Hayuko hapa.
ai na akinizamisha bana.
Anakuzamisha akupeleke wapi?
We bro, bro, naweza zama tu
Huwezi zama tukiwa hapa.
Kazi yetu
nikijifanya mtu mzuri hapa.
Kwani unamuogopa? Unandila aje na kwani una
Si ndio, si lazima nimuogope.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi sikuwa na maubaya.
nimekuambia hivi kijana, eh?
Mimi sikuwa na maubaya.
Na bado najua bado hujakupiga wewe.
Sasa kunifinya bana.
Jemo si uko operate.
Mzee anataka tu kunipiga.
Huyu sasa huyu,
Kwani nimedu nini? Kwani ni nini hiyo nimefanya? Huyu mzee anataka tu kunipiga bana. Wacha hizo manzee.
wacha nikwambie hivi kijana, eh?
Wacha hizo.
Si mke chukua huyu mtu upeleke tu ndani, hii story yote ishe.
Huyu mtu
Jemo,
Mzee.
hata hii maneno
uko operate.
Ah, mimi na cooperate.
kuja kuja,
Ai. Ah, mimi usiniweke shegere.
Tulia kwanza.
eh?
Mimi usiniweke mashegere.
Jemo si tulia.
Wacha niende na yeye.
Uko operate.
Ah, mimi usiniweke mashegere mimi. Mimi sina ngori. Mimi sina ngori.
Wewe utaongea ama tutaenda, eh?
Ai, mimi nitabonga, mimi nitabonga. Mimi usiniweke hizo mavitu. Mimi sijakataa kubanje. Mimi usiniweke hizo.
Ongea vitu zinaeleweka basi.
Mimi nitabanje, mimi nitabanje.
Vero ni nani?
Mimi nitabanje.
Uko tayari kuoperate?
Mimi nitacooperate.
Uko sure?
Nitacooperate. Mimi nitacooperate mimi.
Aya, Vero ni nani?
Mi Vero. Mi Vero mimi nilikuwa najua mi Vero mwenye mimi najua. Mimi ni hiyo Vero mwenye mnasikia huyo wa Ruiru. Huyo ndo mimi nadhani mlikuwa mnabongelelea.
Oh, Ruiru, uko sure?
Huyo ndo mimi najua manze.
Hiyo ndiye manzi wako?
Hiyo ndio manzi yangu.
Wakileleshwa
Wakileleshwa alikuwaga manzi yangu, lakini saa hii tuliachanaga manze. Mimi nilikuwa nadhani mnabanjia ustu huyo.
na ule mwingine ulituambia ni Vivian, anasema Vivian. Pia yeye ni wa wapi
Hiyo ni wa huku mtaa.
kijana?
Hiyo ni wa huku mtaa. Huyo ni wa huku mtaa.
Si ningesema tu ni bebe huyu jamaa.
Jemo, uko linda ku explain ama na si uongee basi.
Acheni hizo. Mimi niko ready ku explain. Mimi nabonga. Mimi nabonga, nyinyi ndio mnanitoa mbio.
Aya, huyo Vero Ruiru unamjua?
Namjua manze.
Huyo ndiye girlfriend wako?
Namjua. Hiyo ndio mtu wangu.
Alafu
Sasa Vero venye mimi namjua.
hebu tupeleke pole pole tuelewe hiyo story.
Pole pole. Hebu fanya hivi. Eh?
Usinifinye.
Sawa.
Usinifinye, acha nibanje.
Hata unaweza kaa hapo chini tuelezee vizuri.
Tupeleke pole pole. Hata nilikuwa nataka tu ukae chini.
Acha mimi nikae chini, hata sijui ni aje nakaa hapa hivi bana na ni kwangu bana.
Kaa chini, kaa chini.
Hata nimechoka. Sasa kuko hivi. Kuko hivi.
Na ndio ukae chini.
Kuko hivi. Huyo Vero kuna time alikuwa amekaa huku hivi mtaa. Sawa. Na hiyo time walikuwa wamechunganga chuo. Chuo zilikuwa zimefungwa. Na acha nikuambia kuaga fiti.
August.
Hiyo August alikuwa huku mtaa na hakuaga fiti.
Eh?
Wacheni ni washow. Hiyo dema yuko fiti.
Fiti kianje.
Design nikako na kuna machungu ako naye.
Na chungu.
Na ako na masiri. We jua hiyo.
Sasa wewe unajua, unaweza jua kama mimi niko na siri.
Si mimi ndo najua. Si mimi ndio aliambia. Sasa huyo anabonga nini sasa?
Sasa hebu ongea hiyo siri ni gani?
Sawa, kuko hivi.
Eh.
Cheki, cheni ni washow.
Sasa umeanza cooperate sasa.
Cheni ni washow, kuko hivi. Unasikia mzae, ule mzae wake. Unasikia pande fulani huko mtaa.
Eh.
Unanisikiza ama uko mzae alikuwa ananichapia mzae alicheza na yeye masaa ya gizgiz.
Nakusikia, ongea, ongea, ongea kijana.
Usikii kukakuwa east bo.
Cheki Jemo. Hebu ongea ile lugha tunasikizana nayo.
Hebu ongea lugha tutaelewa.
Kwani hiyo lugha ni gani? Si mimi nabonga.
Sisi sio majenzi.
Najua nyinyi si majenzi lakini sasa bana hiyo ndio lugha sasa ina kuko, yani in short. Mzae alicheza na mtoi.
Cheza kianje. Acha kuogopa, ongea.
Mimi najua bado kuna venye naogopa kusema hii.
Unaogopa nini?
Unaogopa kusema nini?
Kwani sisi ni akina nani?
Sinaogopa kusema, hii si ni siri ya watu wawili. Sasa tena imekuwa ya watu wangapi?
Ongea. That is why we are here.
Vero, mi Kenya alinishow Vero, mimi Kenya alinishow akona tufu, na hiyo tufu si yake, ni ya mzae.
Tufu ni nini?
Tufu ni ball kama ujui. Tufu ni ball.
Okay.
Oh, wako pregnant.
Vero alikuwa Vero akiwa huku kijani alikuwa anatapikaga sana.
Yako?
Unacheki? Alikuwa anatapika sana na mimi sasa nikamuuliza, niaje umetapika, umetapika na mimi sijapika mambosho nini? Sasa si hapo ndio akanishow ukweli. Mzee wake alicheza na rada. Unadigi? Unanielewa?
Nimekuambia ongea lugha tutaelewana.
Mimi nakuambia hivi.
Jymo,
Kuko hivi. Vero venye yako ako na ball. Akiwa huku hiyo time ya hiyo sasa acha nikushow venye kuko.
ilikuwa yako ama ilikuwa ya nani?
Ball si yangu.
Ni ya nani?
Sawa.
Eh.
Ball si yangu.
Si Vero ni girlfriend yako?
Ni girlfriend yangu, lakini ball si yangu.
Kwa nini unasema si yako?
Hiyo ball ni ya mtu mwingine. Na hiyo msee nikimbonga bana jo, ni ngori.
Mgani?
Jo alikuwa ameni
Huyo asikutishie.
Utamuongea asikutishi. Si tuko hapa? Si tuko hapa?
Yuko hapa.
ai na akinizamisha bana.
Anakuzamisha akupeleke wapi?
We bro, naweza zama tu
Huwezi zama tukiwa hapa.
Kazi yetu
nikijifanya mtu mzuri hapa.
Kwani unamuogopa?
Si ndio?
Unadili aje na kwani unaogopa na unadili na msichana wake?
Si lazima nimuogope. Ai, lazima ukuwe na heshima. Acha nikushow venye kuko. Mzae ndio mwenye hiyo ball. Na alikuwa amenipeaga kapachuani nijifanye hiyo tufu ni yangu.
50,000.
50,000 na mimi msiniulize swali lingine. Na bado kulikuwa na mazuri zingine zinakaa.
Maswali gani haya?
Ai, kwani mnataka kujua kila kitu yangu bana?
Wacha nikuambie, utarudi hapa mahali ulikuwa umekaa.
Ai.
Unajua msichana ni minor, bro. That girl is a minor.
Huyo hebu niulize. Eh?
Ai, mimi sikuwa najua.
Hakukwambia nasoma?
Ai, mimi yako amenishow, wow, mimi si niliona huyu msee ni mbigi amejaja, mimi nitajuaje ni maina? Mimi sikuwa najua. Mimi mzae Kenya, mimi na washow mzae mimi alinipiga kapa ngapi?
Chwani.
Chuani. Na akaniambiaje? Wewe jifanye hiyo mtoini wako. Sawa? Na hadi alikuwa ameniambia atanijenga shaki.
Wapi?
Ai.
Nimekuambia kile mguu wako.
Alikuwa ameniambia tu atanipea shaki mahali. Sikujua ni wapi, lakini alikuwa amenipromise lazima shaki na mtoi akikam mimi niende nikae huko na kwa hiyo shaki na huyu dem. Na mambo ikuwe hivyo, mtoi akizaliwa wasee wajue mtoi ni wangu.
Na nikuuliza kijana, kwa nini ulikuwa unamwambia apeanange, ulikuwa umeita nini? Hiyo nini? Yenye ulikuwa umesema umeandikiana naye kwa message, ukimwambia apeanange na mpango.
Si ni hiyo riba. Si ni hiyo story ya hiyo.
Mliletana juu naye?
Tuliletanaga juu. Juu hiyo story hadi mimi ilikuwa imenibamba. Hiyo story ilinibo sana. Juu mimi hata nilishtuka.
Kwani hujawahi lala na Vero?
Tuongee kama boys.
Eh?
Ushaikula Vero?
Acheni tu nibonge ukweli, walai na msicheke. Mimi sijailala na Vero.
Na sasa alikuwa anatembea kufanya nini kwako? Na ni girlfriend yako.
Ni mtu wangu. Sawa? Lakini mimi sikuwa nalala na yeye.
Ongea ukweli. Unaweza kuwa anakujanga huku na mlali na yeye.
Anakuja kufanya nini?
Asiana kama mtu natulia.
Hakuna msee anakushika, hakuna msee anakushika na upigwi, bro. Ushailala na Vero. Ongea ukweli, hakuna mtu anakupiga. Wewe ni girlfriend wako.
Vita imeisha.
Si umetuambia ukweli?
Ni mtu wangu.
Ushaipita naye.
Nishaipita na yeye.
Hivyo tu ndio unakataa mara ngapi?
Nishaipita na yeye.
Mara ngapi?
Ai, mara moja tu. Sijaizidisha hapo.
Na ushaitumia protection ama ulikuwa unapiga kavu kavu?
Ai, ati wezi piga hivyo hivyo. Wezi piga hivyo.
Na ulijua lini that ni mtoto wa shule?
Wezi piga hivyo.
Ngoja, ulijua lini ni mtoto wa shule ama hujaijua?
Mimi sikuwa najua. Mimi nilijua hiyo time alikuja kuniambia hiyo story ya mimba.
Ulijua lini? Lini? Ilikuwa lini?
Hiyo ilikuwaga August, hiyo sasa zile wamefunga shule.
Sasa hebu niulize.
Ilikuwa hiyo time.
Juzi juzi August ndio alikwambia kuna ball.
Hiyo time akikaa hapa venye tulikaa na yeye kijani, mimi sina kushoni nilionanga akitapika. Hiyo siku kwanza alikujanga kama anakaa mgonjwa hadi nikashindwa rada. Sijaiona huyu demu yangu akiwa hivi. Mimi nikamuuliza rada, kwani umedishi nini?
Nikuulize, si ofisa kidogo nilikuwa nimetoka kidogo. Nataka kuuliza swali, sijui kama ameongea anything kuhusu hiyo, but wewe na Vero Wewe na yeye umesema Kibe alikupea kapachwani, si ndio?
Alinipiga kapachuani mzee.
Aya, Kibe alikuwa anajua that wewe na Kibe mko na Vero mko na nini in a relationship.
Alikuwa anajua lakini alikuwa ameniambiaga ati nichoree hiyo story.
Wachana na yeye.
Alikuwa ananiambiaga nimchoree, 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 hataki kuniona.
So alikuwa anajua chenye amefanya kwa mtoto wake.
Alikuwa ananiambiaga hataki kuniona na mtoi wake. Wallahi hivyo ndo alikuwa ananishowingi. Mimi na mimi nimwambie ukweli.
Na kwa nini uliingia box yake? Ukachukua hizo pesa?
Sasa wewe unacheki amenipatia do na sasa tunahitaji kichele. Mimi sinahitaji kichele kwani hii keji itakaa njaa bana.
Kichele ni nini?
Kichele ni do jo afande. Kichele ni do. Mimi nilikuwa nahitaji kichele, ndio maana mimi nikachukua hiyo do. Alafu msee akaniambia ananipea shamba. Mimi nikiwa hivi mdogo niko na shaki bro.
Ushapewa ama uliambiwa utapewa?
Ali kwa amenisho atanijenga mtu yeye akizaliwa ndio tuende huko.
Wewe na Vero, uhusiano wako na Vero sasa uko aje?
Hivyo ndio kuko.
In terms of mnaongea, mmekuwa mkiongea apart from.
Acha nikwambie ukweli. Wallahi hatubongi. Hatubongi. Acha tu nikwambie ukweli, hatubongi. Hiyo story hatubongi.
So Vero si manzi yako sasa.
Sasa si manzi yangu.
Mimba si yako.
Mimba si yangu. Mimba
Do you have evidence ya kwamba alikupatia, ulipatiwa pesa na Kibe? Unajua hizo ni mbaya, vitu ambazo una the allegations zikiwa mbaya utajipata kwa shida. Are you sure?
niko na evidence. Niko na evidence.
Alikupatia cash ama M-Pesa?
Kuna ile yenye alinipatia cash na kuna yenye alinipea M-Pesa.
Alikupatia ngapi cash?
Sasa cash alinipeaga 20K na M-Pesa akanitumiaga 30. Na hiyo ingine akaniambia niko na
Kwa hivyo uko na hiyo message.
Message?
meso, niko na meso, niko
Chukua tuonyeshe hiyo message.
Hebu tuoneshe hiyo message.
na meso. Ndio hii meso.
Tuonyeshe hizo messages.
Tuoneshe message.
Lakini ni ya kitambo mtamedi kiasi ni scroll scroll.
Haina shida.
Umedi nini?
Si ndio?
Relax. Si ushatuambia ukweli.
Mimi wacheni ni washow, wacheni ni washow.
Ile ukweli imetuleta hapa, umetuambia.
Mi lakini cash nilikula manze. Hakuna do, hakuna do.
Kumedi ni nini?
Ya?
Kumedi ni nini?
Hata mimi sielewi.
Kumedi ni kutulia, mtulie.
Nikutulia.
Oh.
Medini, nyi medini,
Kumeditate.
Hii Gen Z itatupeleka mbio sana.
medi mzee. Medi. Acha niwachekie hiyo meso.
Kumedi. Hiyo tunaweza kuwa tunatukana hapa tukiongea kumedi.
Na hatujui.
Walai siwezi watusi. Wacheni ni watafutie meso.
Na wana confirm.
Kwani nyinyi ni wazee aje tu?
Ai, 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 mi lugha sielewi mimi. Huyu kijana
Kumedi.
Hiyo ndio lugha tunabanja siku hizi.
anaongea
Nakuwa pole.
Na kubanja ni
sasa.
Kubonga.
Bongo.
bongo.
Hiyo ndio lugha
Ah.
Kama tani sasa wewe umekuja kufuatilia nini ama umekuja
tunabonga siku hizi mkubwa.
Hata wewe umekuja kufuatilia mambo ya
Wacha anifunze
kufunzwa mambo haya?
Gen Z.
hata mimi nijue bana.
Sasa Samaritan wewe pia.
Kubanja,
Banje.
Bana,
kumedi. Hizo nimejua sasa, nimemedi.
ndio hii meso. Ndio hii meso.
Hebu confirm hapa afande.
Hiyo ndio meso. Na msiseme nimeedit.
Nini imepotea?
Ndio hiyo meso.
Imepotea, imepotea. Ndio.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo meso. Hiyo cash nilishamalizanga bana.
Iliingia. Na umeona date?
Cash nilishamaliza, sina cash.
Date and time.
Ngoja.
Very important.
Sina cash.
Yeah.
Cash nilishamaliza.
Because of documentation, piga picha.
Utapiga nako?
Yeah, tutapiga.
Kama ni hebu chukua na yako.
Chukua na yako Samaritan.
Kristo.
Juu huyu tunaweza na umesikia amesema mi si Gen Z.
Take this one.
Naweza na pale aseme tena tulienda kulirudi wewe.
Au kumedi.
Sijui kumedi. Wewe
Mnambanji sana.
Sina mabaya mkubwa, mimi nimemedi. Mimi nimemedi tu. Mimi sina mambo.
na hii mambo yote ingekuwa tu rahisi.
Lakini najua hata nyinyi mlikuja na kifua bana.
Second of September ndio alikutumia hii pesa.
Ndio kutumia juzi tu.
Kumbe kitu ilijulikana juzi. Ah, ni nini ingine hatujui ya Kibe? Simu itakaa na maafisa.
Eh?
Yeah.
Simu itakaa hapo.
Nini ingine hatujui? Ah, nini uko na siri nyingi? Tuelezee kitu ingine.
Hakuna siri ingine. Hiyo ndio ilikuwa ile siri kubwa.
Okay, wewe ulijua mimba, wewe hiyo wakati ulijua kwamba ako na mimba. What did you do? Na wakati ulijua that yeye ni minor, uliendelea kulala naye ama uliachana naye?
Acha nikuambie, mi kwanza nilijuanga hivyo, mi nikaenda kumonchoka bro.
Kumonchoka ni nini?
Kumonchoka sasa ndio nini?
Mi nilienda Baesa yani kukata waba, kunywa makali.
Hiyo ndio kumonchoka.
Mi nilienda tu kumonchoka, mi hata hiyo day sikudozi keja.
Ah. Leo hata tuko shule.
Sawa?
So ulienda kutoa uroko?
Mi sikudozi huku.
Monchoka.
Mi niliendaga kutoa lock. Mi hata sikudozi kwa hii keja. Ilibidi nisafishe.
Kisa wangu unamonchoka wewe.
Juu mi hata niliona ni aje ase wa nyumba kumi washanisoma rada. Mi nilikuwa najua hiyo the day na kujiwa. Lakini wapi jo? Wapi jo?
Watu wa nyumba kumi ni kina nani?
Hawa mtaa. Unaona?
Watu walikuwa na?
Nilikuwa nadhani nitakujiwa hiyo day. Juu sasa nishajua msee kumbe ni maina nimekuwa guy, ushaishtuka mtu wangu. Mimi nakushow siku dozi ikeja.
Au usiite ofisa mtu wangu.
Kweli, madam, iza manze. Iza.
Madamu na.
Usiitane hapa mtu wangu nini nini. Hao ni maafisa.
Iza, mimi sina
Madam ni nani?
Peana heshima, sawa?
Mkubwa. Haina mambo, haina mambo.
Wewe ulisema uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 25.
25. Na uko na dem mwenye uko naye officially, ni dem yako sasa.
Ai, lazima huwezi kosa kengine. Mwanaume jogoo.
Ati kengine. Unajua kusema kengine unataka kuturudisha kwa maina wewe.
Ah, si kama ina hapana. Kitu imekomaa, kitu imeenda shule, kitu imemaliza shule. Kitu swafi.
Kijana unaona ni kama anasema mambo ya kweli.
Hata nafikiria ndio hiyo msichana akuja.
Mimi sidanganyi. Nawaambia ukweli. Ndio hiyo meso nimewajenga.
Hapana. Ndio msichana.
Ndio hiyo meso nishawajenga.
Nikuulize hizo maneno zenye unasema saizi Vero akuje asimame hapa.
Niulize.
Utarudia maneno yenye ulisema? Umesema sasa.
Ai, nitarudia. Siwezi, nitarudia.
Uko sure?
Uko na hakika?
Siwezi ficha. Guy.
Uko na hakika?
Si unijaribu. Mimi. Unanijua mimi.
Ndio msichana hapana.
Ai.
Uko sure utajibu? Utaongea?
Nitajibu, ai, kwa nini kesho?
Utarudia hayo maneno?
Si ndio? Ai, Mi kwanza hata siwezi, ai, kwanza nitampasha mimi.
Na
Kwanza akuje, walai.
nikuulize, kwa nini ulikuwa unakataa tu kufungua mlango hiyo time?
Haya, na utulie.
Unajua,
Hii mambo yote tungekuwa tulimaliza, tumeenda shughuli nyingine.
Tungekuwa tushabanja tukamwonchoka.
unajua ni aje? Ah, si hivyo.
Hiyo anasema.
Ah, siku hizi ni kunoma. Nyinyi najua nyinyi hamng'amu.
Hata sisi tulikuwa tushamonchoka.
Acha hizo. Acha hizo.
Nimekuambia mimi si mtu mbaya.
Ah, yeye lakini umekuja na maubaya.
Lakini wewe una resist na sisi tumekuja hapa na sheria.
We.
Ni sheria imetuleta hapa kwako.
Lakini unajua uko na bahati.
Nikuulize bro, before useme ako na bahati, huyu ni ofisa, sijui kama tumia lugha ya heshima kidogo.
Mimi jana bado anaweza kubeba
Ako hapa, wewe ndio uko na bahati, achana na ofisa. Achana na yeye, ndege ofisa ndege.
Usitoe hizo wala usitoe hizo usitoe.
Iko hivi, iko hivi, iko hivi kijana. Unajua saizi kesi ya defilement.
Niambie. Bana, acha hizo.
Unajua utalala ndani miaka ngapi?
Acha hizo.
25 plus 35, hiyo ni miaka ngapi?
Ai, gai ge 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 ge.
Utatoka huko ukiwa kamzae.
70 years utatoka huko. Sasa uko 25. Utatoka huko na miaka 95.
Kwani tena mnanipeleka?
That's why tunataka ucooperate.
Ndio nataka sasa
Ah, we, mimi nimewambia hiyo story yote ndio mnitoe kwa hiyo ngori. Acheni hizo bana.
ndio tumekuja kuchunguza.
We, siwezi kuwa nimewapea hiyo story yote bana alafu mseme hizo bana ati miaka 70. Ai, acheni hizo hadi nyinyi.
Tumesema juu umeongea ukweli, wache huyo msichana akuje aongee ukweli. Kama mimba ni yako, unaget?
Mimi najua na utaniambia. Mimi nakwambia mimba ni ya mzaa, mtu wangu.
Kama si yako na ulipewa 50K, ulipewa 50K.
Guy. Mimi si nimekuonyesha meso. Alinipea kapachua ni mbao, alinipea hivi cash.
So umebakisha ngapi hiyo alipatia?
Sawa. Ai.
Tumonchoke.
Pesa ni ya.
Tumonchoke hata sisi.
Usikii nilimonchoka yote.
Yeah? 50,000.
Ai. Kwani hiyo
So
Insha.
ni pesa kidogo? Hiyo ni pesa kidogo.
shamba unapewa lini? Shamba unapewa lini?
Shamba napewa mtu huyo akizaliwa. Mambo vulai, vitu vulai, maisha nyororo.
Umengoja mtoto akuje.
Hey.
Eh?
Wacha mtu huyo come through wewe.
Maisha ni nyororo, eh?
Maisha inakuwa nyororo.
Vijana wanaishi vizuri.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show